Huru. Tunazungumzia sana kuhusiana na malezi ya watoto hasa vijana wanamaliza darasa la saba. Sasa wanapomaliza darasa la saba wanarudi nyumbani. Wazazi wanatakiwa, wanapaswa kabisa kushughulika na watoto, wawafunze maadili, ushauri, nasaha na unasihi, yale mazuri wayakuze na yale ambayo wanaona watoto wanaenda sivyo wawape unasihi. Watoto tusiwaache wazagae mitaani. Watoto wanatakiwa wawe na mahali pa kufanya, kitu cha kufanya, mahali pa kushika, wasome, wajiendeleze wakati huu wanasubiri matokeo yao. Maana tunapoacha watoto wanazagaa hovyo tu mitaani, mara hivi mara hivi, wanaenda kujifunza mambo ambayo si rafiki kwa maisha yao ya baadaye. Nadhani hilo litawasaidia sana watoto na jamii kwa jumla, maanake jamii ya sasa tunahitaji haya makuzi yao ndio wayafanyeje, yaendeleze.
Kwa majina naitwa Madam Rachel Chomnamali, ni mkuu shule ya awali na msingi Cheti. Kwa mahafali ya leo ya shule ya msingi Cheti ni mahafali ya tisa ingia shule ilipoanza mwaka 2011, sasa 2024. Tulianza na wanafunzi 24, kwa sasa tuna wanafunzi 49. Kwa wanafunzi waliohitimu shule ya awali na msingi Cheti, ninacho wasihi tu wazazi wao na watoto wao kwa ujumla, elimu waliopata hapa shule ya msingi Cheti wakaiendeleza. Walipata msingi mzuri sana kuanzia awali mpaka elimu ya msingi. Kwao naomba wazazi na wahitimu wote waliotoka hapa wakaendeleza taaluma hiyo walio. Lakini sambamba na hilo, shule ya msingi Cheti pia tumekuwa na shule ya sekondari Black Stars. Kwa wazazi wengine ambao wako nje ya mkoa na walioko ndani ya mkoa wa Arusha, tunawakaribisha pia kuwaleta wanafunzi katika shule ya Black Stars Secondary School ambayo pia inapatikana hapa mkabala na ya msingi Cheti. Ni shule ya msingi na ya awali na msingi Cheti ipo Muriet, jiji la Arusha, kata ya Muriet, mtaa wa Mashariki. Inapatikana shikana jijini Arusha, mkoa wa Arusha. Tuna wanafunzi wa kutosha, na hiyo pia ni kutokana na wazazi kutuamini na kuamini kazi nzuri inayofanyika au inayofanywa na walimu na wafanyakazi wote kwa ujumla.
Darasa la saba salama na wazazi wangu kufundisha maadili salama nikifanya nidhamu tabia na nidhamu, wasome kwa bidii ili kutafuta malengo yao maishani. Nitarudia bado nitakuwa mwingine.